Ndio, anaitwa Gomez, ni usajili mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Binafsi nilizungumza na nilishawahi kusema ya kwamba Simba wako mbioni kukamilisha usajili wa mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, anaweza kucheza nafasi nyingi, hasa nafasi za ushambuliaji, anaweza kucheza akitokea pembeni, lakini pia anaweza kucheza akiwa anatokea katikati. Gomez ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao experience yake ni kubwa sana na experience kubwa sana kwa sababu mchezaji mpaka amecheza kwenye kombe la dunia kwa upande wa vilabu bila shida wala shaka yoyote, ni miongoni mwa wachezaji wazuri na wataisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri kuhusiana na dili lake, watu wengi ni wanataka wafahamu dili lake liko vipi, na najua watu wanataka wafahamu mkopo wake umekaaje, kwa sababu amesajiliwa kwa mkopo kutokea Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Kumbukwe ana mkataba wa miaka 4 na timu ya Wydad ya pale Morocco. Hivyo Simba ililazimika kutoa fedha ili kuweza kupata mchezaji huyu, lakini kumpata kwa mkopo wa mwaka mmoja. Yes, Mohamed Dewji amegharamika kidogo kumpata, si mikopo mingine kwamba unampata mchezaji akiwa hautumii fedha, lakini yeye Mohamed Dewji ametumia takribani dola za Kimarekani 100,000, sawasawa na shilingi milioni kama 260 hivi za Kitanzania ili kuweza kumpata Gomez, lakini kwa makubaliano ya kwamba mshahara atalipwa na klabu ya Simba kwa 100%. Wydad Casablanca haitahusika na chochote kwenye malipo yake, kwenye mshahara wake na kwenye chochote kile. Wao walichokitaka kwanza wapate fedha kidogo ndani ya huo mwaka mmoja, alafu pia Simba iweze kumhold mchezaji, iweze kufanya kila kitu kwa mchezaji, kwa maana ya mshahara, posho na kila kitu. Kwa hiyo Simba wameridhia, wametoa dola 100,000 na kitu hivi kidogo, bilioni 260 hivi ambazo ndio zimefanya Gomez sasa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri ni mchezaji mzuri, atawasaidia sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao hatakuwa na hasara kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ikumbukwe bwana Suleiman Mwalimu kwa maana ya Gomez ni Mtanzania, hivyo anakuja kama Watanzania, hachukui nafasi yoyote ya wachezaji kutoka nje, tafsiri ya wachezaji wale 12 wa kigeni. Kwa hiyo hii ni faida pia ambayo Simba ameipata, ni mali. Tuliona pia hata kwenye Club World Cup alifanya vizuri sana na Wydad Casablanca, ijapokuwa timu yake kufika mbali, lakini ukitazama uwezo wake binafsi alikuwa anaonyesha ni mchezaji mkomavu, mchezaji ambaye ana experience kubwa, mchezaji ambaye anautaka mchezo, mchezaji ambaye bado anayataka mafanikio. Binafsi nione tu Simba amepata bahati kubwa sana kumpata Gomez kutokea pale Wydad Casablanca, japokuwa maneno mengi sana kwa nini ameshindwa kule katika timu ya Wydad Casablanca, alafu anakuja katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anaweza kufanikiwa kwa kiasi gani kama ameshindwa Morocco? Ngoja nikwambie, unajua kila mwalimu ana falsafa yake, lakini pia kule Afrika Kaskazini si rahisi kupenya, si rahisi kupata nafasi, si rahisi hivyo kama watu wanavyodhani. Kwa hiyo si mchezaji mbaya na ni mipango tu ya mwalimu, hawakuhitaji kumtumia kwa hivi sasa, lakini bado ni mchezaji wao, ndio maana hawakuvunja mkataba. Wanataka atolewe kwa mkopo akaongeze pia maarifa zaidi, akaongeze pia experience zaidi, akaongeze pia vitu ambavyo vitamsaidia, alafu arejee kuisaidia klabu yake Wydad Casablanca. Na ndio maana ukitaka kuona kwamba Wydad wenyewe wanamhitaji zaidi, walimpa mkataba mkubwa. Angekuwa si mchezaji mzuri wasingempatia mkataba wa miaka 4. Mkataba wa miaka 4 wamempatia. Kwa hii inakuonyesha picha wazi ya kwamba Simba wamekwenda kupata mchezaji mzuri ambaye anaweza kwenda kuwasaidia zaidi na zaidi. Kwa hiyo itoshe tu kusema ya kwamba ni miongoni mwa sajili nzuri sana ambazo Simba amekwenda kuzipata kwa wakati huu, na hizi ndo zile sajili ambazo nilikuwa nasema kwamba Simba walisajili lakini hawakusajili vizuri zile sajili za mwanzo mwanzo, kwa sababu hawakujua mpinzani wake Young Africans anakwenda kufanya nini, kwa sababu mshindani mkubwa wa Simba ni klabu ya Yanga, na ndio maana hata Simba wanavyokwenda kusajili, tafsiri sahihi ni kwamba wanatazama mpinzani wake amefanya nini, kwa sababu huyu ndio mpinzani wa kwanza wa ndani ya nchi yake ambao wanacheza ligi moja, wanacheza mashindano zaidi ya matatu kwa msimu. Kwa hiyo halitazama Young Africans, usajili ambao wamefanya ni usajili mkubwa sana, ndio maana ukitaka kuona Simba akaona hapana, nilichokifanya bado hakikidhi mahitaji, amekwenda pia kufanya sajili nyingine kwa siku za hivi karibuni. Ulipata kuona wachezaji wengi wanaingia wakati timu tayari ikiwa ipo Misri kwa maana ya kwenye ile kambi. Kwa hiyo ni plani ambayo Imekuwa kama plan B. Ndio maana unaona kuna maingizo kadhaa yanaingia. Tutoka kuzungumza hapa, Nabi Kamara ameingia juzi kati tu kwenye kikosi, timu ikiwa kule Misri, lakini unaona tena Gomez pia ameingia, timu iko kule Misri, lakini umepata kuona pia kuna golikipa anakwenda kuingia, timu bado iko kule Misri. Ni tafsiri sahihi ya kwamba Simba sasa wakaona hapana, lazima tuongeze nguvu, tuongeze jitihada ili tufanikiwe. Mimi nafikiri binafsi ni usajili mzuri ambao Simba utakwenda kuwasaidia sana na hasa kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu Suleiman Mwalimu Gomez ameshaonesha kwenye Club World Cup, lakini pia ameshaonesha akiwa kwenye ardhi ya Tanzania, na hatuwezi kusema ni usajili ambao utawasaidia kwenye ardhi ya Tanzania. Simba sasa hivi focus yake kubwa si kwenye ardhi ya Tanzania kwa sababu inafahamika ukimtoa Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania, basi Simba ni miongoni mwa timu bora kweli kweli kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo yote kwa yote ni sajili nzuri ambayo itakwenda kuwasaidia Simba pia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Gomez ana kitu, Gomez ataisaidia Simba na usajili huu umekwenda kukamilika kwa makubaliano ya pande zote mbili, ijapokuwa sasa kumekuwa pia na changamoto kubwa. Watu wanauliza kwa nini Gomez anarejea tena Tanzania, na kuna kipindi watu walikuwa wanapiga kelele Mzize aondoke, Mzize aondoke, mbona Gomez anarejea Tanzania? Sio wakati wake kujadili ya mambo, lakini niwaambie tu ya kwamba, na ndio maana hata mimi kwenye issue ya Mzize nilikuwa nasema hata akisalia kwenye klabu ya Yanga ni sawa, kwa sababu kwa sasa hivi timu zetu kwa Afrika zina thamani kubwa sana. Unapozungumzia Yanga, unapozungumzia Simba, zina thamani kubwa sana, tofautisha na miaka ya nyuma. Unanipata vizuri? Miaka sasa hivi hizi timu zimekuwa na thamani kubwa sana, na ndio maana unaona kina Pacome Peodoh Zouzoua wanakuja kucheza kwenye ligi yetu, akina Jean Charles Ahoua wanakuja kucheza kwenye ligi yetu, akina nani aliondoka, Stefan Kiazizi amecheza kwenye ligi yetu, unanipata vizuri? Akina Inonga Panga Pangua amepita kwenye ligi yetu, na si kupita kwenye ligi yetu, alikuwa anapanga pangua pia kwenye timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo unaona kabisa ligi yetu pia ina thamani. Mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, timu ya taifa ya Kongo unaijua inaundwa na wachezaji wengi mno kutokea Ulaya, lakini amekuja kupita kwenye ligi ya Tanzania na bado anapata nafasi kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo unapata kuona kuna nyakati tuachane na yale mashinikizo kwamba ni lazima mchezaji aende si Wydad, lazima aende si wapi, lazima aende wapi. Cha msingi mchezaji anapoonyesha kiwango bora, tuzipushi timu zetu ziongeze fedha kwa wachezaji wetu, ziongeze pia thamani kwa wachezaji wetu, waendelee kusalia, kwa sababu pia ubora wa wachezaji hawa kina Gomez, ubora wa wachezaji hawa kina Mzize, ubora kina Faisal Salum Feitoto, ubora wa kina Dickson Job ndio inaipa thamani pia ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri tufocus zaidi kwenye kuvisaidia hivi vilabu viweze kupata wachezaji wazuri na wachezaji ambao wenye asili ya Kitanzania, kwa sababu pia tutaboresha timu yetu ya taifa, lakini pia tutaboresha vilabu vyetu. Leo hii tunazungumza timu ya taifa ya Tanzania imefika robo fainali. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wachezaji wa ndani wamekuwa bora zaidi. Hawa wote wangekuwa wanauzwa chani, tusingefika hapa. Imagine leo tusingekuwa Dickson Job kwenye timu ya taifa, tusingekuwa na Mohamed Hussein Tshabalala kwenye timu ya taifa, tusingekuwa na Shomari Kapombe kwenye timu ya taifa, tusingekuwa pia na Faisal Salum kwenye timu ya taifa, tusingekuwa pia na Mzize kwenye timu ya taifa. Tunafikiri hata tungefika hapa ambapo tumefika? Jibu ningekuwa ni hapana. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kitu kimoja kwamba tu push wachezaji wetu waende nje, lakini pia tu push maslahi ya wachezaji wetu, lakini pia tuhakikishe wachezaji wetu pia hata kama wanabaki, wanabaki kwa maslahi makubwa ya timu ya taifa ya Tanzania na vilabu vyao kwa ujumla. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho nakiona, lakini kwenye swali la msingi naonaje kiwango chake na dili lake limekaaje? Yes, ni big deal, big done, mchezaji mzuri sana Gomez, atawasaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mkataba wake huo mkopo wa mwaka mmoja, lakini pia kiasi cha fedha ambacho kimemhamisha kutoka pale Wydad kuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, dola za Kimarekani 100,000 yenye thamani ya Kitanzania kama milioni 260. Mkopo wake huo ni wa mwaka mmoja, lakini Simba watalazimika kumlipa mshahara wa 100%. Na ishu ya kwa nini Simba siku hizi wamekuwa na project za mikopo zaidi, nafikiri ni sababu za ndani zaidi, lakini pia ni sababu ambazo hawataki kupata hasara, kwa sababu project yao ya msimu ulioisha ilikuwa ni kununua zaidi wachezaji ambao wamevunja mikataba, wametumia fedha nyingi kuvunja mikataba, ni gharama kubwa ambayo klabu imeingia. Ndio maana sasa hivi pia wamebadilisha kuleta mfumo mzuri wa kutazama wachezaji ambao wenye uwezo lakini wanaweza kupata kwa bei nafuu, alafu kaisaidia klabu. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho mimi nakiona. Niseme tu kwamba tusubiri kuona ligi ianze. Simba imeimarika vizuri, ina wachezaji wazuri na naamini binafsi wanakuja kufanya vitu vizuri kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na hasa pia kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi nikushukuru sana.